Karibu mfuatiliaji wa ukurasa huu. Jina langu ni Halima Msumi. Qatar imeongeza ukosoaji dhidi ya Israel baada ya shambulizi lake lililowalenga viongozi wa Hamas nchini mwake na kusema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameondoa kabisa matumaini yoyote ya kuachiliwa mateka wa Israel. Matamshi yaliyotolewa na Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Al Thani kabla ya kutoa hotuba kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa hii leo yanadhihirisha kuongezeka kwa ghadhabu miongoni mwa taifa ya Ghuba juu ya shambulizi hilo la Israel lililowaua watu sita. Sheikh Al Thani amekiambia kituo cha utangazaji cha CNN cha nchini Marekani kwamba alifanya mazungumzo na moja ya familia za mateka asubuhi ya siku ya shambulizi na kusema familia hizo zina matarajio makubwa mno na mazungumzo yanayoendelea Qatar ya kusitisha mapigano. Akasema kile alichokifanya Netanyahu siku ya Jumanne ni kuua kabisa matumaini yoyote ya kuachiliwa kwa mateka hao. Mataifa ya Qatar na Misri wamekuwa patanishi wanaojaribu kuratibu makubaliano ya kusitisha vita huko Gaza. Viongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas pia wako mjini Doha kwa miaka kadhaa, kwa sehemu kufuatia ombi la Marekani ili kuhamasisha kufikiwa makubaliano kati ya kundi hilo na Israel. Serikali ya Qatar tayari imemwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pamoja na Korea Kusini ambayo mwezi huu ni mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wakilaani vikali shambulizi hilo la Doha, huku naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi akiishutumu Israel kwa kuendeleza uchokozi. Nikimnukuu anasema, pia tunatuma ujumbe kwa ulimwengu, mashambulizi hayo yanathibitisha kwamba serikali ya Israel inaendeleza uchokozi, inaendelea kukiuka sheria za kimataifa, kupuuza sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa na kutoheshimu mamlaka ya nchi nyingine. Sasa ni wakati wa ulimwengu kuchukua hatua na kutumia zana za kisheria za kimataifa ili kuzuia tabia ya uchokozi ya Israel. Mwisho wa kumnukuu. Muda mfupi uliopita taarifa zilisema Doha itakuwa mwenyeji wa mkutano wa dharura wa kilele wa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu utakaofanyika siku ya Jumapili na Jumatatu ijayo ili kujadili shambulizi hilo, hii ikiwa ni kulingana na barua ya mwaliko kutoka shirika la habari la Qatar. Katika hatua nyingine, jeshi la Israel limesema leo kwamba limedungua roketi iliyofyatuliwa kutoka Yemen, hatua iliyosababisha ving'ora vya usalama kuwaka katika baadhi ya maeneo ya nchi. Jeshi hilo limesema mifumo ya kujilinda angani ilifanikiwa kudungua roketi hiyo na hakukuwa na majeruhi wala uharibifu vilivyoripotiwa. Jana Jumatano, Israeli ilianzisha raundi nyingine ya mashambulizi makubwa nchini Yemen na kuwaua karibu watu 35 siku chache baada ya waasi wa Houthi kushambulia uwanja wa ndege wa Israel kwa droni. Shambulizi hilo la Israel pia limewajeruhi zaidi ya watu 130, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya inasimamiwa na waasi wa Houthi, na juhudi za kufukua vifusi ili kuwasaka waliofukiwa zinaendelea. Wengi waliuawa kwenye mji mkuu Sanaa ambako makao makuu ya jeshi na kituo cha mafuta vilishambuliwa.